Baadhi ya wakazi mjini Kakamega na viungani mwake wamelalamikia hatua ya serikali ya kaunti hiyo kuwazuia kuzika wapendwa wao katika ardhi zao na hata kutishia kufukua miili iliyozikwa tayari na kuihamisha kwenye ardhi iliyonunuliwa eneo la Likuyani kwa maziko ya umma. Mike Kagwango na taarifa kamili.
Wakiongozwa na Evans Shimonyo, wakazi hao wamesema hawatakubali mpango huo wa maziko kwingineko, kwani wao wana vyeti vya mashamba yao na hivyo basi wana ruhusa ya kuwazika wapendwa wao kwenye ardhi yao.
Tuliona ni kama ni mchezo na ndio tumeona imefanya nini, imesonga. Leadership inachangia vitu zingine kuwa mzuri ama zikuwe mbaya. Hiyo kitu iko nyuma yangu, ukiangalia hapo nyuma, hapo hiyo ni makaburi. Mzee mwenye hii boma, mtoto yake mkubwa na bibi ya kijana wamezikwa hapa. Ya pili, sheria inakupea uhuru wa kufanya kazi kwa shamba lile wewe umenunua na uko na title. Kama serikali inataka kuinquire, ukiangalia Kakamega town, maploti ziko hapo mingi sana zenye hazina ujenzi.
Warudie hata kama ni serikali, waende kwa bunge, waende wazungumuze. Hata akiwa mbunge mwenyewe hata kupali atoke nyumbani kwake, waende mumsike huko nini huko yani.
Inatakikana watu wetu wakikufa waende wazikwe penye wamenunua shamba. Hilo jambo hatujawahi ambiwa, tumeshtuliwa tu, tunaambiwa watu inatakana waende wazikwe mahali pengine.
Wamesisitiza mila na desturi za jamii ya Luhya haziruhusu wafu kuhangaishwa.
Mzee wangu ako hapa, amezikwa hapa. Hii ni boma yao, boma ya baba yake na ya babu yake. Kwa hivyo kama mimi na sura yangu hii na rika yangu hii, hamwezi kunitoa kwa kaburi ya mzee yangu ati mnanipeleka mahali pengine.
Sisi watu wa Uluyani, mila yetu, hata mtu akikufia Mombasa, akikufia hata nje, wao wanaweka kwa ndege, wao wanaweka kwa gari, wanamleta tunazika nyumbani. Itakuwaje imefika wakati sisi tumezika watu wetu, inatakana sasa sisi twende tuzikwe mahali pengine?
You know what they are doing is wrong because what they normally know is wanafanya hivi vitu yote wakijua wao wanaishi huko Butere na Butere ni mbali na town. Wao wataendelea kuzika watu wao, wawache kutuletea madharau kwa hii town yetu. Tumeishi hapa na amani, akienda nyumbani aende salama, asiende na matatizo.
Haya yanajiri wiki 2 tu baada ya serikali ya kaunti kusitisha mazishi ya mfanyikazi wa kaunti hiyo Daktari Kelly Auma kwenye kipande chake cha ardhi kilichoko Kefinco, eneo bunge la Lurambi, na badala yake kuzikwa Muranda, eneo bunge la Shinyalu. Kutoka kaunti ya Kakamega nikiarifia TV47, mimi ni Mike Kagwango.